Babu, huu utaratibu wa kutengeneza kucha huu ni utamaduni ambao uko nao ama leo tu kwa sababu umekuja kwetu sisi unataka kututia hasara?
Inategemea. Mara nyingi whoever I'm dating.
Ah?
Kwa hiyo naamka asubuhi nakuta ishafanywa. Kwa hiyo
Babu, umemsikia babu? Hizo swaga mnapewa nyinyi vijana, msikilizeni huko, sio unashikashika simu.
Mm?
Anasema ye mambo ya kucha huu haendi saluni, ila yoyote ambaye anakuwa anagongeshana naye viungo vya uzazi kwa wakati huo, akilala akiamka anakuta kashamtengeneza kucha.
Eh. Mm. Ah, kwa hiyo yani hilo swala wife ndio unahusika nalo zaidi.
usikie kwa mchonganishi huyo.
Ah, babu.
Bana una raha sana mtu wangu.
Sawa, mchonganishi huyo.
Hivi Salama, nani akutengenezaga za kwako?
Mimi nang'ata vizuri kabisa, yani sina neno
Kwa hiyo mkali. Kwa hiyo na elfu yako ni meno tu fresh.
kabisa. Au nikikutana na file huwa najipigisha pigisha, umeona kabisa yani.
Na mimi nimezoea kweli, yani kama salama, sijui itakuwaje yani. Alafu ukizoea huwezi kuacha. Mimi nakataga za miguu tu.
Niambie kuhusu harakati zako ambazo unafanya. We ni mmoja kati ya watu ambao wanasimamia sana shughuli za watu ambao wana matatizo ya ngozi, sio? Umebarikiwa, unakaa America, una maisha mazuri hapa, unakuja kutembea tu na vitu kama hivyo, ingawa you have a family here, but kitu gani chengine, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uamue kufanya hivi?
Kusema kweli, ili iwe sawa itakuwa vizuri kama nikitoa a little bit of background history.
Yeah.
Nilimaliza form 6 then nikapata opportunity ya kwenda US. Of course nikakaa kule kama miaka 8 9. That's when mama yangu alifariki dunia mwaka 2008.
Oh, I'm sorry, man.
Yeah, sasa from it's okay. I mean it's not okay, lakini it's okay that I'm used to it. So, sasa when I came back hiyo 2008 ndo nikaona there's a need to be changed.
Yeah.
Actually it goes back a little bit before that kwamba when nilivyoingia United States nilikuwa na kama kidonda hapa, nikawa naona ni kidonda cha kawaida, and then nikapata opportunity ya kupata dermatologist, daktari wa ngozi. Nilipopata kazi ya nzuri ambayo inalipa benefits, kitu cha kwanza nilichofanya nikacheck na dermatologist. Sasa huyo daktari wa ngozi akanicheki akasema rudi baada ya wiki 2. Nikarudi baada ya wiki 2, akaniambia ulikuwa una develop cancerous cells, cells ambazo zinaweza zikapelekea kupata cancer.
God.
Umeona? Kwa hiyo nilivyosikia hivyo nikamwambia wewe sasa mimi nilikuwa naishi Tanzania maisha ya kawaida na most likely nilikuwa naishi kama maalbino wengine unavyoona. Na ingawa nimetokea kwenye familia ya size ya katikati, okay, tulikuwa okay, lakini na uhakika nilikuwa kwenye group ya maalbino kama wengine wote.
Mm.
Nikamuuliza dokta, sasa kwa mfano nisingefanya hii treatment ingekuwaje? Akanambia, akaniangalia hivi, akanambia unataka kujua ukweli au nikupe ukweli wa kidokta wa kitaalamu? Nikamwambia no, just give me black and white. Akanambia unfortunately kama usingeniona mimi au kama savior wako asingekuwa, kama ingekuwa hujaja Marekani, inamaanisha ungekufa in about 7 to 10 years.
Haiwezekani.
Yes, that's a very true story. Anaitwa Dr. Rogers, very good friend of mine. Actually, tulikuwa na plan kumleta huku atembelee Ocean Road as a part of the organization field. But lakini akanambia, so you are very lucky. You are very lucky kwamba umekuja at the right time, kwa sababu ungekuja probably miaka 2 au 3 inayokuja tulikuwa tunazungumzia kukata lip nzima, mdomo wa chini. So basically ndo tukakaa chini tukafanya treatment, within a year nikawa nimepona. Sasa ndo nikaanza kufikiria nikasema kwamba mimi nilikuwa fortunate na miaka 19 niko Marekani, nimepata treatment, nimekuwa cured na cancer. Na wakati naondoka kuna maalbino wengi nilikuwa naona mtaani walikuwa wana vidonda similar to mine. So inamaanisha kusema kwamba baada ya miaka kadhaa na wale pia wangekuwa hawapo. Then nikasema I think nimekuja Marekani kwa sababu siwezi kuwa selfish kwa sababu nina kazi nzuri au kazi ya kawaida. Nikasema no, there have to be a certain way of helping them. Ndo nikaform organization inaitwa Afrobino mwaka 2008 nilipokuja hapa kwenye, sasa tunarudi kwenye mazishi ya mama sasa.
Okay.
And then nikasema every year nitakuwa nakuja as a organization power, whatever nitakuwa nimecollect kule, kila nikirudi nitakuwa naleta hapa, either tuta work na non-profit ambazo ziko hapa nchini au tutafanya individually as a organization, chochote ambacho kitakuwa rahisi sisi kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Afrobino ikaanza automatically, mimi na mimi nikawepo inside na niko frontline. Mimi nilikuwa nafikiria tu kwamba itakuwa rahisi kwamba nitakuwa tunaleta misaada afu natoa afu basi.
Mm.
Nikagundua kwamba sometimes unaweza ukaleta misaada isiende sehemu unayotakiwa kwenda.
Mm. Oh, definitely.
Sasa unafanyaje? Una abandon.
Mm.
And then nikaanza kufikiria ways, nikaanza kurudi kila mwaka to make sure kwamba nikitoa hizi misaada unajaribu kwenda sehemu ambazo unatakiwa misaada iende.
Mm.
Kwa mfano tu mwaka jana tukopo nilifanya ziara Shinyanga kwenye shule moja inaitwa Buhangija, tukatoa sunscreen lotions, kofia, umbrellas, miwani. Na mara nyingi waga na focus kwenye sunscreen lotion kwa sababu average albino wa kawaida hapa Tanzania haishi zaidi ya miaka 30, anakufa kwa kansa. Mwezi uliopita tu nimetoka kumzika rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi, alifariki kwa kansa.
Pole man.
Na nimekusikia umesema naishi Marekani, lakini ukweli kweli ni kwamba ukiacha organization, I'm trying to settle here katika investment tofauti tofauti ili niweze kusustain maisha, ili niweze kurun organization properly wakati niko hapa.
Mm. Tuzungumze mapenzi yako kwa muziki. When did you start doing?
Music, kusema kweli, I started a long time ago nikiwa mdogo, na I wasn't doing music to become a major artist.
Mm.
Or it was never in my head. Mimi nilikuwa nafanya music, kwa mfano, if you ask anybody in my family atakwambia mimi nilipokuwa na miaka 7 nilikuwa na album, nilikuwa naitwa MC Grega at that time.
Ah.
Na sababu ya kuitwa MC Grega, mama aliingia mtumbani alafu akaninunulia kaptula moja nyeupe hivi, pembeni imeandikwa MC Grega, nilikuwa naipenda sana.
Eh. Mm. Kaukankuvaa hiyo.
Kauka, yani ilikuwa nikauka nikuvae. Kwanza ilianza kama suruali, nikaenda nayo kanisani, ilivyochakaa ikaisha kwenye kaptula. So yes, so MC Grega nikawa hivyo, and then I grew up. After that, nilipokuwa nafanya music, mimi nilikuwa nafanya music kwenye basement. I have so many songs, watu wananiulizaga na music, I have so many songs, it's just I don't have interest kuitoa kwa sababu mimi I'm this type of artist kwamba it's not my intention to use music as kupata income, kwa sababu katika market ya Tanzania ni ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
I rather hustle sehemu nyingine, lakini music iwepo kwenye damu as a way to make me happy. Kwa mfano, my brothers will tell you, my second brother just got married recently.
Mm. Mm.
I wrote a song for them and you never hear it on TV. It's for them.
Nice.
Nimeperform kwenye wedding, I gave it to them. Kaambia, brother, this is, akaambia, this is a nice song, kwa nini usirelease? Kaambia, no, this was for you. This is your gift.
Unajua watu wengi wanafanya kitu kwa sababu wanajua baadaye itamlipa, wanafanya kama dini. Wewe umefanya huo mradi kwa sababu ya kusaidia, unajua baadaye na kuna income utapata.
Mm.
Kusema kweli, mpaka sasa hivi ninavyozungumza, I have most of the funds, hata hizo nazungumzia kwenye concert, huwaga hazitoshi. For example, unaweza ukapewa madawa, how do you take them from America to Tanzania? Are you going to go back to the people and say kwamba naombeni hela tena nipeleke?
Mm.
2 months ago nimepewa madawati 600. How am I going to get them back in the country? Most of the time nikifanya hizi shughuli za fundraising, whatever you see happening, half of it is coming from my pocket. Natoaga hivyo.
Ah, nasikia wewe ni mtu wa totos sana. Unabadilisha tu. Mara leo nani, mara leo nani.
Alafu nimesikia na wewe.
Habari hizi unajua hapa mjini watu watakunyima pesa, lakini maneno, umbea nini unapewa bure tu. Tell me about that.
Ngoja nikwambie ukweli Salama. Unaona kama J-Lo
Mm.
anajaribu to stay in a relationship lakini inashindikana. Mimi sio mtu wa totos. Huwaga najaribu kukaa kwenye relationship, ila sometimes inaweza ikatokea unfortunate just other relationships zinatokea.
Tell me about that story. Kuna demu ulimpenda and then ukaenda kwao wakakukataa kwa sababu walikuwa nawe ni albino. Tell me about that.
Yes. Yeah, it's a very true story actually.
I fell in love with the girl and I really loved her. Me, if I love somebody, I really do.
Oh, of course, and you love them every day.
Every day, daily, day in and out.
Yeah. Yeah.
I'll do anything to keep that relationship alive. But yes, so I met the girl, nikasema this is a woman of my dream.
Mm.
But it's unfortunate, tunaongea tunacheka, lakini to me this was a very serious step of my life. Kwa sababu it's a time that once in my life nisema I might keep this woman for forever.
Definitely. Unaachana kabisa na vicheche wote, huyo tu peke yake ndio unataka.
Over and done with, nasema this is it.
Mhm.
Umeona eh? Sasa the point ambao mi naamua kufanya hivyo, inatokea mzazi anasema kwamba oh, by the way, huyu mimi sasa
Mm.
unaweza ukawa rafiki yako, anaweza tu akawa rafiki yako, lakini maswala sijui labda boyfriend
Sio mtu wa kuishi naye.
Mm.
au eti uje kutuletea kwenye familia. But the good thing is yule msichana alikuwa understanding. Not only that, she was so, so much in love with me, nakumbuka, na alijaribu sana kupush kwenye familia kwamba tuwe pamoja, but it came to the point mpaka waliita ukoo mzima na wakampiga kwa sababu yangu mimi. And then yeah, so that's when nikasema, you know what, hebu tukae chini tufikirie, unajua. And at that time nilikuwa sijasettle hapa Tanzania, so I'm going back and forth. Familia wanakwambia ukienda kwa huku na nini, nikamwambia, what do you think is right for you? Wewe unaamua ni kitu gani ufanye, kwa sababu mimi I can see what needs to be done, lakini nataka nikusikie wewe unataka ifanywe hivi. Basi tukakaa, alivyonieleza tukakubaliana, then the relationship did not exist, but she's a very good friend of mine.
Maskini.
Hivi saizi nilikuwa nakuja hapa, I was on the phone with her, kumsalimia na nini.
Hajaolewa bado.
She's dating and I'm very blessed.
Okay.
I'm very happy for her relationship. It's going very good.
Mm. Okay.
Yeah.
Kuna issue ya maalbino kuuliwa, watu wanauza viungo vyao, kutengwa kama hivyo na kupotea katika mazingira ya kutatanisha.
Viungo kutengwa.
Nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa maalbino hawafi, kumbe walikuwa wanauliwa, lakini kwa sababu sisi hatujui, yani ilikuwa tunachukulia poa tu.
Yes. Yes.
I was talking to my friends actually, let's say wiki mbili zilizopita, issue hizi hizi, kasema hivi, mnakumbuka tulivyokuwa dogo tulikuwa tunaambiwa
Wanapotea.
wanapotea tu, kumbe walikuwa wanauliwa.
Yes.
Huwa unahofia maisha yako ukiwa katika baadhi ya sehemu?
Kusema kweli, alafu watu wengi sana wanafikiri kwamba mimi pengine nani, lakini ukweli ni kwamba hivi vitu vipo. Siwezi kusema kwa sababu mimi babu, sijui babu, sijui utaamua kuniita albino fulani vyovyote ukasema eti inaweza nisi isitokee, inaweza ikatokea. Of course kuna fear kwamba it can happen kwa sababu kila mtu anakufa and most of us tuna fear death, eh?
Mm.
Lakini ikitokea kwamba watu fulani fulani wako vulnerable, more likely kuuliwa, of course you have to. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba niko less scared, ingawa most of the time unaweza ukaniona niko na hangout na jamaa mmoja hivi, ni rafiki yangu, ila tu ametokea kwamba yeye ni trained of assault weapon.
Mm. Mm. Wuha!
Yes, assault weapon and yuko trained kuzuia ghasia aina yoyote.
Hatari.
Sio kwamba nimemhire, sio kwamba namlipa, ni rafiki yangu tu, natokea mara nyingi niko naye, lakini najua background yake ni Navy, sio wa US. Kwa hiyo
Mm.
of course hofu ipo, lakini niko more comfortable nikiwepo Dar es Salaam. Nakumbuka kwenye kitabu, by the way I'm writing a book about my life.
Oh.
It's a memoir.
Mm.
Ina include maisha yangu kuanzia miaka 16 mpaka miaka 27. Nimeelezea how much nimecheat death, kwa sababu mimi ni mtu wa Musoma. Musoma is very next to Mwanza, and frequently kabla sijaenda US, kabla mauaji hajaanza, I would go there, na most likely nitalala sometimes Mwanza, kwenye karibu na maeneo hayo hayo yanayotokea kifo.
Mm.
Lakini bahati nzuri for lucky enough nikaenda Marekani, so I cheated death there, kwa sababu who am I to say, kwa sababu ni mimi nisingeuliwa, maybe ingekuwepo mimi, kwa sababu naishi huko, naendaga huko kutembea na ni karibu na nyumbani. So that's one. Another thing ndo ile masuala ya cancer. Kwa hiyo nime cheat death twice.
Mm.
Siwezi kusema kwamba siogopi, naogopa, but I'm very comfortable nikiwepo Dar es Salaam na I'm very comfortable nikiwa na watu ambao nawaamini around me.
Mm. Ni watu wangapi ambao umeshawahi kutaka kuwachukua kwenda nao Marekani au kutaka ukae nao kwenye nyumba ili uweze kuwasaidia?
Yes. Kuna msichana mmoja anaitwa Mtetwa, nilikutana naye mwaka 2009.
Mm.
Alikuwa ameacha shule form 2. Na sababu ya kuacha shule ni kwamba alikuwa na kidonda kikubwa sana hapo. Ukienda kwenye afrobino.org kwenye website kuna documentary ndogo kuhusu yeye. Anaangamia na kansa. Nikampiga picha kwa madhumuni kwamba nikienda US nimpe Dr. Rogers ambao ndo dermatologist wangu, tuangalie possibility ya kumleta kule. Ndo kwa bahati mbaya sasa nimetoka tu kumpa, amenirefer kwenye University of OSU. Yeah, napata simu the next day kwamba
Amefariki.
She died?
yeah, she
I'm sorry, man.
yeah, it kwa sorry. Una, okay, sijui nisemeje, yani kwamba katika maisha yangu for the first time I saw the light kwamba there's this person who is about to die na maisha yake yako mikononi mwangu. I have opportunity kumleta Marekani, but in the process ya kumleta Marekani unapigiwa simu amekufa, na nimepata go ahead ya OSU. Ni kitengo kikubwa cha kansa kiko University of Ohio, Ohio State University. Wanakupa go ahead leo kwamba go ahead mlete, tunaweza tukajaribu kumcure. Next day unataka kupiga simu, mimi ndo najaribu kupiga simu siwapati, ile namba yake imefungwa haipokelewi. Nikanauliza hapa imekuwaje? After few hours ndo dada yake nasikia kwamba amefariki. Yani at that time your life shatters. Nilikuwa kwenye state kama nimechanganyikiwa kwa sababu I worked very hard for it. Nimefika the first day, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, back to back, mpaka nikachukua leave, sikuenda kazini. I was working on this project. Lakini mwisho unaambiwa mbio zako zote zimeishia sakafuni.
Tofauti na hii foundation ambayo umeianzisha, yani elimu yako yani sana sana umesomea nini yani kitu ambacho ulikuwa shule labda ambacho umesomea?
Mimi ni business and management major. Of course I'm going for double major with marketing.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimesomea masuala ya biashara na uendeshaji wa biashara.
Na sasa hivi hufanyi kabisa hivyo vitu, unadili na foundation yako hii ambayo
Biashara anafanya, si nimekwambia na Escalade. Mbona unielewi?
Alafu hii gari inaniletea kizaazaa sana. Jamani, kama
Escalade kaja nayo sasa hivi iko nje.
Ni shy.
Eh?
mimi naona
Hajaja nayo, ameiacha inapumzika na vishada hiyo Muba.
Ah?
Hatari.
Sasa hiyo Escalade na issue za foleni Dar es Salaam inakuwaje? Hem nipe kwanza kidogo foleni unaionaje?
Nice one Muba.
it's hectic kusema kweli, kwa sababu uchumi wenyewe uko kama tunavyojua, alafu mtu ameweka mafuta 20,000 unamgandisha kwenye foleni anamaliza 10,000 on his way home. It's not good. Kwa hiyo foleni obviously sio kitu ambacho kila mtu anafurahia.
Unafikiri kitu gani kifanyike?
Well, first of all, we need to study this city. I'm sure city plans are there. People just need to build.
Cities plans zopo zilikuwa za mwalimu. Umeshanielewa? Na mwalimu hakutegemea kama watu watakuwa nyumba moja magari matano.
Yaani mpaka muda huu yani wewe umekaa hapa.
Mwalimu hakuwa na hizo.
Yeah. No, nimeona city plan moja.
Okay.
It doesn't tell kwamba kwa mfano na shamba pale Goba. Kipindi kile cha mafuriko, a friend of mine ananipigia ananiambia, "Babu, nashindwa kwenda mkoani." Nikamwambia, "Kwa nini? Hii barabara huku yote imenani." Nikamwambia, "Dude, pita pale Tangi Bovu. Kanyaga mpaka kule unapita, una four wheel drive.
Mzigo pale ulikatika.
25 30 minutes jamaa yuko Kimara kule. Anaondoka."
Haiwezekani.
Yeah.
Ah.
Sasa fikiria hiyo ni just one solution kwamba ile njia kwa mfano ikitengenezwa pale, wewe unatoka Tangi Bovu unafika Kimara for 25 minutes, that's a miracle.
Kabisa.
Yeah. Sio kwamba usifikie hapa duniani au nini kwamba nchi nyingine
Hamna hivyo vitu.
hakuna hivyo vitu.
Nenda Lagos.
No, not only that, go close. Nenda Rwanda. Kulikuwa kuna tatizo hili, problem solved. Watu wako strict, they mean business. Kama ilitakiwa barabara ipite hapa, inapita hapa. I'm not saying mtu aende akavunje nyumba ya mtu, I'm just saying people need to plan better.
Yeah. Starehe yako nini babu?
Mimi starehe yangu Ukiacha
Ukiacha totos, eh?
Toto saizi hamna tena. Mi starehe yangu kwanza, besides nikiwa kama nafanya kazi, utanikuta niko chumbani kwangu. I don't keep a TV in my room. I watch TV once or twice and it's news. Either BBC, Reuters au naangalia Al Jazeera.
No CNN.
Even CNN, MSNBC, I watch all that.
Okay.
Lakini I only dedicate 2 hours for that in my day. My fun, mi nasikiza sana sweet reggae,
Nice.
Sweet reggae.
which is the reason why I'm
Ndio maana babu na totos vinaendana. Hivi unajua Bob Marley ana watoto wangapi?
Bob Marley.
Ni chai.
Bob Marley 8 9.
Ah.
Wamejaza kontena wako kibao.
Wako wengi.
Ehe.
Wengi eh?
By the way, sijabahatika kupata mtoto. So
Okay. Ah, lakini si kwa sababu unatumia kinga.
I mean, no,
Babu, mbona unajifanya uelewe haya mambo? Hapo nikikusearch unastakaba.
hamna kitu.
Uongo uongo.
Uongo uongo.
Ehe.
I listen to sweet reggae a lot. And the reason why I'm doing that is that at one point of my life, I had so much hard time na maisha. And my savior was reggae music, sweet reggae. Yeah, there's an answer in that music to any difficult time or any happy time.
Kwa hiyo unawashauri watu wanasikiza sweet reggae, ya?
Well, it's for kuna watu unajua kama mtu akisikiza mara kwanza anajua kabisa ni kitu chake au si kitu chake, but yeah, it's reggae heals.
Mi msondo heels
Msondo.
ni shy.
Katika hali ya kawaida mara nyingi sana sisi tunaona yani kuwa hivyo tu ambavyo ulivyo, ukishakuwa albino tu wewe kuna nafasi ambayo yani wewe mwenyewe unajiweka, unakuwa una ukataji tamaa fulani, au mtu ambaye anaona kama kuna kitu nimekosa, siko kama yule.
Kusema kweli, mi nimekuwa katika mazingira magumu sana. Nimesoma Oyster Bay Primary School, kuna watoto zaidi ya 1500.
I know, najua.
Unfortunately, wakati wa kipindi hicho mi ndo nilikuwa peke yangu albino. So you're talking in the late 80s, early 90s. You have a student ambayo yuko tofauti na watu wengine wote. What do you expect itatokea? Kwa sababu at that time kulikuwa haya maswala tunavyokaa hivi tunaongea mambo ya awareness wasn't there. How can you blame 1500 kids kwa kumwangalia different a person who is really different from them? So hiyo hali ilikuwepo na mimi I went through that, na sio hali nzuri.
Ndugu yangu mmoja hivi yeye na mke wake wote ni black, lakini amemzaa mtoto albino. Kwa hiyo yule mtoto anatengwa sana kwenye familia. Kwa nini mtu anazaliwa albino?
Albinism ni pigmentation moja inaitwa melanin, ikilack kwenye mwili unakuta unapata albinism. Na yes, it's a lack of that pigment.
Kikiwa hakuna iko kitu. Okay. Sio genetics kwamba okay.
It is genetic. It is genetic. Huwezi kusema, kwa mfano mimi, I remember when I was born kulikuwa kuna somehow mvuto fulani, whether is it coming from this family or this family. You can tell, especially katika situation kama ya kwangu, upande wa dad wote weusi, wote. Upande wa mama wote weusi. You go as far as you can go. And simply because I think now that I'm grown, coming back to think about it, I was talking about it even in my book, kwamba these people were killed. How would you know kwamba babu yako fulani alikuwa albino wakati aliuliwa akiwa mdogo?
Maskini.
Yes, these people were killed. Kama zamani ukizaliwa, nakumbuka West Africa walikuwa wanaita osu, wanapeleka kwenye hill, wanawaacha huko kama wanaliwa na simba, wanakufa, wanarote, ni sawa. Lakini when it comes to katika nchi yetu walikuwa wanauliwa wakiwa wadogo. Mara nyingi katika organization yetu plan ambayo tunayo kwenye inaitwa Maua Project, tunataka kuelimisha jamii, sio kwa sababu mama amebeba mtoto kwa miezi 9, yule mtoto ambaye ametoka kwenye tumbo lake ametoka albino, then uanze kupoint finger kwamba ni huyu mama ndo amemleta huyu albino. It doesn't work like that. It can be a dad. Tena dad should be thankful actually kwamba mke wangu amebeba mtoto miezi 9, ametokea albino. What can I do? It's a blessing. You carry that, you move forward. Na ndo hivyo what I would like the society to know as well.
Babu, sisi time yetu haituruhusu. I love you so much and I wish you all the best. I know there's a concert coming, hopefully by show inaenda on air itakuwa imeshafanyika.
Yes.
Lakini tunakutakia kila la heri.
Sawa sawa.
And we ni unawa inspire watu kibao.
Ni mtu muhimu sana yani. Sana sana.
Sawa, na tunatumaini sisi kuzungumza na wewe itafungua macho ya watu wengi wa
Watu wasivunjike moyo.
Shukuru sana.
Me, I love you so much, maninja. Acha nikuache na Muba kwa sababu Muba designer. Hivi utakuomba namba ya simu au
Niambie.
Poa.
madem tu?
Kitu nyingine hivi.
Poa.
Namba jamaa kuchukua hataki
Karibu sana brother.
Poa poa, hamna
anasubiri
Sawa sana.
tatizo bwana.
wakijaga warembo warembo nywele za huku ndo anataka namba.
Karibu sana.
Ehe.
Chukua namba basi.
Sawa sawa.
Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Sifa yako moja wapo ni kuiba watu wa watu we bwana.
Baada ya kutoa ile duble duble tu watu 7 kaondoka.
22 22 01.
Kipindi kile Papii Kocha alichukuliwa cheni.
Kumbe na wewe umo.
Wewe hapo. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.